Hello, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. It is another day, it is a wonderful day. Tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha salama. Kama kuna yoyote mgonjwa, basi namwombea kwa Mungu aweze kupata nafuu na kupona. Lakini kwa wale ambao wamezaliwa siku ya leo, naweza nikawaambia kwamba happy birthday to them wote ambao wamezaliwa siku ya leo. Mungu awabariki sana, lakini Mungu awafanyie pia muishi maisha marefu insha Allah. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, na siku ya leo nimeweza kukuwekea mishono ya black, mishono ya magauni marefu na mafupi lakini ya rangi nyeusi. Tuwe pamoja tuangalie mishono hii mizuri kabisa. Natumaini kwamba mishono hii utaweza kuifurahia, lakini pia kuna pati nyingi nyingi ambazo tunazipata ambayo dress code inakutambulisha kwamba uweze kuvaa nguo za rangi nyeusi, yani wenyewe tunaitaga black party. Kwa hiyo kama unaenda kwenye black party, basi angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kuona mishono mizuri kabisa ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Lakini pia kama ndiyo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku. Lakini pia unashauriwa, unaweza ukatoa maoni yako na ushauri, unataka kitu gani TZ Fashion wakufanyie, unataka tuboreshe wapi, tupunguze nini ili tu mambo yaweze kwenda sawa. Na pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa mshono wote utakao kuwa umeupenda, basi tafadhali naomba weka comment yako hapo chini, niambie mshono gani utakao umeupenda wa rangi ya nyeusi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, na pia tutaweza kupata nafasi ya kudiscuss mishono hii kwa ukaribu zaidi, jinsi ya kuweza kudesign, lakini pia tutapata fursa ya kuweza kuijua kwa majina yake. Twende pamoja, baki na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili niweze kukuonyesha mishono mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Tukianzia na mshono wetu mzuri huo hapo, ni tight, ni black. Black ambayo haina mambo mengi, haina any shining, zaidi tu ya urembo ambao umeweza kuweka katika mikono, na ni tight, ni nzuri na muonekano mzuri. Kiatu tayari tunaona kwamba hiyo nguo ni nzuri na ya kuvutia sana. Tukiendelea katika mishono yetu mingine, kuna aina nyingine za mishono kama hizi ambazo tunaona hapa. Yote ni mizuri mpendwa wangu na ya kuvutia. Mishono ya wedding ndo kama hiyo ambayo tunaiona ya black party, au pia unaweza kuvaa katika sherehe yoyote mishono hii na ukapendeza sana katika muonekano wake. Tukiangalia nakshi nakshi chini hizo ni nzuri na za kuvutia sana. Tukiendelea katika mishono mingine, kuna hiyo hapo lesi, lesi mwanzo mwisho, yani full lace nzuri na ikiwa ina muonekano mzuri na wa kupendeza sana. Mishono bado miko mingi mpendo wangu, usiondoke, baki na mimi tuangalie mishono hii mwanzo hadi mwisho. Mishono ni mizuri sana ya black ikihusiana na mishono ya party za black, lakini pia unaweza kuvaa ofisini. Nitakuonyesha hapa tukiwa pamoja na mimi. Na kama unataka kwenda kwenye party, basi angalia na nguo ambayo unavaa iwe na inaendana na party ambayo husika. Hapo tumeweka shining za juu za gold, na nilisha kuzungumza hapa. Unajua ukivaa nguo ya gold au nguo ya black ukiweka gold inakuwa inavutia sana ikiwa na muonekano huo. Nguo inakuwa inavutia, inapendeza sana. Yaani inakuwa ukichanganyia lakini na gold, ila sio sana. Unaweza ukavaa black tupu na ukawa na muonekano mzuri, sio lazima kuchanganyia na gold. Lakini pia kama unataka kuchanganyia, unaweza kuchanganyia na nyekundu. Kama utakosa gold, unaweza kuchanganyia na manjano, inakuwa inaleta mvuto. Lakini pia unaweza ukachanganyia na white, inakuwa ni nzuri, lakini white sikushauri sana kuchanganyia na white, ila black sana sana changanya na blue, changanya na manjano, changanya na green, purple, inakuwa inaleta mvuto zaidi kuliko kuchanganyia na white. Inakuwa ni black and white, inakuwa inavutia kwa sababu white yenyewe inawaka na black yenyewe inawaka. Kwa hiyo unapokuwa unavaa white and black inakuwa ni nzuri, lakini haina uzuri sana kama utakavyokuwa umechanganyia na blue. Blue inazidi kushine. Kama hapo tumeona imechanganyia na white, umeona utofauti. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi unaweza kuchanganyia na blue.
Black pamoja na blue na ikawa na muonekano mzuri na kupendeza. Lakini pia mnaweza kuvaa hii kuwa kama kapo, kama hivyo tunavyoona hapo. Ni nzuri, vilemba, nguo nyeusi zimeweza kupendezesha sana katika muonekano huo. Lakini bado unaweza kuvaa hiyo hapo ikiwa kama mfano wa free size. Ni gauni zuri. Unaweza kufunga mkanda, usifunge mkanda. Ngazi zake nne hizo hapo tunaziona, umevuta marinda, inakuwa na muonekano mzuri sana kupendeza. Na hivi jamani ni vitambaa ambavyo nimewekeni hapa. Vyote hivi mpendo wangu ni vitambaa. Kuna aina nyingine ya mshono ndo kama huo tight, lakini chini kumeweza kuvutiwa marinda, tumeweza kuweka na ua kidogo tu ili kuleta mvuto mzuri wa hiyo nguo. Hapo tunaona hilo, sijui tunaita baibui, sijui tunaita ni gauni. Of course ni gauni zuri sana na muonekano mzuri wa kuvutia sana. Bado mishono ya rangi nyeusi inaendelea kutufokea. Mishono ni mizuri sana, mishono ya kudamshi kabisa hii hapa ambayo nimeweza kuwekea siku ya leo. Kama kawaida yetu jamani, TZ Fashion hatupoi, hatupoi, tunakuwekea tu mishono mizuri ya kisasa inayotoka, yani ni bandika bandua. Kila siku tunapata mishono mipya hapa ndani ya TZ Fashion. Wewe tu cha kuzingatia ni kuweza kuweka comment, like na ukashare video hii. Lakini unaweza kuweka comment yenye vikopakopa, unaweza kuweka comment yenye vimotomoto, unaweza pia kuandika chochote ambacho unahisi unataka TZ Fashion tukufanyie, unaweza ukaandika. Lakini pia tunapokea maoni na ushauri. Unataka TZ Fashion tufanye kitu gani, unaweza ukaandika hapo chini kwenye comment yako, basi na mimi moja kwa moja nitajua kabisa kwamba unataka kitu gani. Lakini kama utakaa kimya, utaangalia tu mishono na kukaa kimya, haitaleta maana kwa sababu hauwezi kujifunza chochote. Mpaka umeweza kuingia hapa ndani ya TZ Fashion, inamaanisha kwamba unataka kujifunza. Kwa hiyo kama unataka kujifunza, huo ni wakati wako wa kucomment, ni wakati wako wa kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea. Kwa hiyo nahitaji comment nyingi sana hapo ili nijue kabisa mnataka mishono aina gani, ili niweze kuwaletea mishono hiyo kwa wingi, niweze kujua kabisa kwamba vipenzi vyangu mnataka mishono aina gani. Ila nitakuwa mtovu wa shukrani kama sitatoa asante sana kwa wote ambao tumekuwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kulike na kucomment. Endeleeni kulike, kucomment na kushare video hii ili muweze kupata updates nzuri kabisa za kuweza kuangalia mishono mizuri kabisa kisasa kama hii ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Tunaenda na mishono ya black color. Kama dress code ya black color ni nzuri na ina muonekano mzuri. Natumaini video hii itakuwa imekufurahisha sana na umeweza kuielewa jinsi ya kuweza kuvaa nguo za rangi nyeusi, unavaaje, yani nguo ambazo zinakuwa plain color lakini rangi nyeusi, maana zinakuwa zina muonekano mzuri kama hivyo wa kuvutia. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.